Sifa na heshima ni wewe Mungu. Sema ni wewe, ni wewe. Unajua wewe unaweza kuwa, si unaona wengine wako na haraka ya kwenda, lakini uwezi ukajua ni uchungu gani huyu mzazi anapitia. Uwezi ukajua ni uchungu gani huyu mzazi anapitia. Utasaidika, Yesu yuko. Ndio maana aliniita, akaniita kwa hiki kijiji ili usaidike. Nitakueleza tu, usijali, utajua tu ni nini nasema. Zilikuwa nyumba mbili, nyumba kubwa na nyumba ndogo.
Hata nyumbani siko hivyo, tuko bibi mkubwa ni baba, kwa kina baba yangu ndio mkubwa na baba mwingine, nyumba ingine iko, siko nyumba mbili.
Siku nyumba ilikuwa mke mkubwa na nyumba mbili, nyumba ndogo na nyumba kubwa.
Na nyumba kubwa.
So kitu ambacho kimeleta hii mauti kwenu ni kwa sababu baba yako amezaliwa katika nyumba kubwa, na hii kuna mwanamke ambaye ndio mke mdogo alikuwa nyumba ndogo. Umeelewa kenye nasema? Sasa kukainuka vita hapa kwa mpaka wa Samba. Unaelewa? Wakaanza kung'ang'ania kesi kuhusu hii samba. Unaelewa kenye nasema?
Ukweli ni ukweli.
So hii samba vile walianza kung'ang'ania kwa sababu yule mwanamke mdogo aliyekuja kwa boma walikosana kuelewana na hii nyumba ingine kubwa mpaka saa hii.
Hata saa hiyo kusema ukweli, pastor umesema ni ukweli. Venye niko hapa kuna samba moja papa waliuza kitambo, babu yangu aliuza kitambo akakufa, sikumuona. Mwenye aliitwa babu yangu ni ndugu yangu ambaye alikufa, ndio yeye aliitwa jina yake. Hiyo samba iko hapo na iliuzwa kitambo. Wakati waliuza hiyo samba, baba yangu mzazi ndiye wakaenda kupanda majani chai, aling'oa yote akarusa akaweka kwa mto. Sasa hiyo samba mpaka saa hii iko na haijawahi, inastahili wenye kununua tununue, kama ni ng'ombe hata ni ndama ndogo ndogo zifike sijui ni 10, tuwapee waache hiyo samba, kila mtu tuchukue. Sasa hiyo ndio shida iko kwa kwetu.
Sasa hii samba ambia baba yako achane nayo,
Ukweli.
Olezi itawakula nyote. Hiyo samba ndio inawaua, na mtaenda kwa kaburi nyote, baba yako abaki na mama yako wawili hivi. Mwambie samba mnaweza mkanunua. Na mimi sijasema ni nani anafanya, munisikilize. Nimesema ni nani anafanya, sitaki fitina, lakini mimi nimesema hivi, ile samba ambia baba yako achane nayo. Unaweza ukapata pesa ukanunua, nitakupa roho, utapata pesa utanunua masamba.
Amina.
Hiyo ingine ambia baba yako aachane nayo. Msipoachana na hiyo samba, ile madhabahu imeletwa kwa hiyo boma, baada hamna uwezo wa kuitingiza. Hakuna uwezo wa kuitingiza. It is very dangerous. Inataka damu. Kenye kimeletwa pale ni majini, na ile majini inachukuanga damu live. That's why nimechora hapa. Ukiangalia pia hizi nyumba mbili vile siku hivi, kuna mti mmoja bado umegawa hapo katikati. Ulikuwa na mti kama wa kwa mti mkubwa hivi kama wa nini? Wa matunda kama ni avocado, ulikuwa mti mkubwa kama avocado hivi. Eh?
Ni ukweli.
Please. Wewe nitakuombea leo, lakini mambo na hiyo samba achana nayo. Kama mnataka kuishi.
Amina pastor, nimesikia.
Eh? Na waambie baba kama ako na mama.
Nimesikia. Mama yangu na baba yangu wako hai.
Basi waende.
Ni hata masoso wako ni kwa simu. Nitaambia baba yangu kusema ukweli, nikitoka hapa wachane kabisa.
Achana nayo. Mungu atakupa mali, utata pesa siko ukiwa uhai.
Amina.
Sasa utapigana kitu uondoke. Eh? Itakufaidi nini? Eh? Kwa sababu gani?
Kwa nini nasema waachane? Mtu mwenye ametembea ameenda mbali na wewe hujui chochote, huwezi ukapishana na yeye. Na kanisa yenye mnaenda kwenu nyumbani ni SDA Street.
Ni ukweli ni SDA. Mimi nimebatizwa SDA. Nilibatizwa kama leo na mwalimu mwenye kunifunza ambao namjua ninaitwa Nsongo. Alikuwa watatu akabatizwa hapo. Wakati nilitoka Kisii nikahamia Eldoret. Nikaenda huko, mke wangu ni mtu wa Catholic. Ndiye alinipea akanitoa hapo kwa SDA, ni saa hii na join Majengo Catholic Eldoret. Mimi namfuata tu venye tuko.
Sasa ndio nakwambia ile madhabahu mko hawajuangi mambo ya rohoni. Utauawa tu ukiwa ndani. Utakufa tu ukiwa ndani. So SDA ni kanisa nzuri, Catholic ni kanisa nzuri, lakini kuna mambo katika ulimwengu wa kiroho utakufa tu na mwenye anakuwa ako hapo ndani. Nawaambia tu kweli. Mwenye anakuwa ndiye anakuambia tusome, tusome, tusome na anakuua. Ningeomba tu leo nitatoa hiyo roho ndani mwako. Uishi, uache pombe na uishi.
Amina.
Na nitatuma roho kwa mke wako.
Amina.
Maana ile ni roho mke wako anazaa. Mke wako si tasa. Mwenye azai vijana ni wewe. Kwa sababu hata huyu wa pili ulikuwa umemzalisha vijana.
Bado.
Eh?
Hapana.
Basi nitakupa roho ya vijana kama ndio unataka. Uzaa hata wanane.
Amina. Amina.
Lakini nikurudishe kwa bibi yako wa kwanza. Mpango wa kando anatambua bokisa mpaka anasema marehemu anazikwa. Mpango wa kando si mtu mzuri. Unaona mpango wa kando anaenda mochari anasema ni huyu. Mke wa kwanza kwa sababu ndiye ako na damu yake anasema huyu si bwana yangu. Mpango wa kando apigwe. Mpango wa kando anataka tu kasigwe haraka alipiwe mahali. Ana haja ya kuzunguza. Hata mpango wa kando ukilala achunguza, aamukangi usiku angaliange mahali uko na simu. Mke wako anaamukanga kusorora maki mahali iko. Mke wako wa kwanza anaamuka usiku anakutoa kitambaa, anakusorora, anajua kile kitu.
Pastor, kidogo hapo umenigusa kwa roho. Juzi nikiwa kwangu Eldoret, kusema kweli tumelala. Bibi yangu nilipata amekaa chini ananiangalia mpaka nikajiuliza nimekosea nini. Imagine ananiangalia tu, nikamuuliza ni nini. Akaniambia wewe inakuonea huruma. Kama ningekuwa mtu mbaya hata ningekuua kitambo. Mimi nakuhurumia tu.
Kwa hivyo mke ule mke ndio mke wako na umupende. Nitatuma roho.
Amina.
Leo ukitoka hapo mtaongea.
Amina.
Na kutoka hapo kila kitu kitakuwa sawa. Njoo nikuombee. Piga magoti hapo. Naomba mic moja. Wewe hata ukichoka uende, sina shida. Huyu akiokolewa mimi niko sawa. Unajua kama wewe si mgonjwa ndio unasema saa imeenda, masaa imeenda. Maana wewe huna tatizo. Si wewe umeshiba utaenda ukule, ni njaa inakukimbiza. Huyu hata hiyo njaa afikiri kuhusu hiyo njaa, wewe ni njaa inakukimbiza. Lakini hii ni maisha ya mtu. Bwana Yesu akiokoa hii maisha, sisi hatuna hasara. Hata usikie vibaya njaa imekukula uende, sina shida, utakuja kesho wakati umeshiba. Bora huyu akiokolewa, sifa ni kwa Bwana Yesu. Naomba useme hii maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako mimi mwenye dhambi.
Bwana Yesu, naacha mbele zako, mimi ni mwenye dhambi.
Ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti,
Ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti,
kwenye kitabu cha hukumu.
kwenye kitabu cha hukumu.
Leo hii uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Leo hii uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Leo hii nimeokoka na hata kuamini.
Leo hii nimeokoka na hata kuamini.
Nimeamini Yesu ulikufa, ulikufa.
Nimeamini Yesu. Yesu nilikufa, nilikufa.
Si wewe ulikufa, sasa Yesu alikufa kwa ajili yako.
Yesu alikufa.
Sema, Yesu,
Yesu ulikufa kwa ajili yangu.
nimeamini Yesu ulikufa kwa ajili yangu ili niokolewe.
Nimeamini Yesu ulikufa kwa ajili yangu ili niokolewe.
Ulikufa na ukafufuka ili niokolewe.
Ulikufa na ukafufuka ili niokolewe.
Leo hii nimeokoka na hata kuamini.
Leo hii nimeokoka na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, nimeondoa hiyo roho ya mauti Na kifo. Hatakufa, ataishi kuyasimulia matendo yako makuu. Neno lako linasema watakapopakwa mafuta nira itaondoka begani mwao. Kama vile nilivyokabidhiwa kwako, nimemkabidhi kwako. Namupa roho mpya, na huyo roho Bwana Mungu naweka roho wa Injili ahubiri zaidi ya Paulo, ili sifa zikakurejelee. In the mighty name of Jesus, nakemea pepo la pombe, pepo la madhabahu, pepo la uchawi, pepo la makaburi, pepo la maneno yote yaliyonenwa juu ya maisha yake ninayasafisha. Kuna damu inasafishayo damu zote, ambayo ni damu ya Yesu Kristo. Uishi ulihubiri neno la Bwana, nakupa roho na Roho Mtakatifu awe juu yako kwa jina la Yesu. I set you free. Nenda mtarudiana na mzee mke wako. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.